Karibu kwenye darasa huru la Academician, hapa hapa Academician Media. Leo tunajifunza somo zuri kabisa la mahusiano ambalo nasema madhara ya talaka au madhara ya kuachana. Nini talaka ama wanandoa kutengana? Kuna madhara makubwa na Mungu hapendi wanandoa kutengana. Kwa nini? Karibu, uko nami Academician Emmanuel Michael Nyagabona. Nyuma ya kamera yuko Director Charles Michael, mtu mkubwa, mtu na nusu. Asante sana. Karibu twende pamoja. Naam, leo tunajifunza madhara ya talaka au madhara ya kuachana. Kwa kupitia somo hili itabidi nirudi kwenye asili ya ndoa, kwenye muasisi wa ndoa ambaye ni Mungu mwenyewe. Na kwangu mimi nitatumia reference ya Biblia kama msingi wa somo. Nitajenga msingi hapo kuendelea, kwa sababu pamoja na vyote, pamoja na kwamba nafundisha saikolojia, theolojia, ujasiriamali, afya pamoja na sanaa, lakini ukweli ni kwamba ninaamini uwepo wa Mungu, ninaamini uwepo wa Mungu, lakini pia ninaamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hivyo kwa muktadha huo nitatumia Biblia kama reference ya kujenga somo hili ambalo tunakwenda kujifunza siku ya leo. Karibu. Nitaanza kusoma kutoka katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 19. Mathayo sura ya 19 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 11. Nitasoma kwa haraka haraka.
Mathayo sura ya 19 mstari wa 7 mpaka wa 11. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila atakayemwacha mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaaliwa.
Mstari ambao nimeushika au ambao ninapenda kuutumia zaidi ni kwamba akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Manake kusudi la Mungu halikuwa watu waachane, kwamba Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Sasa turudi tuone hapo mwanzo ilikuwaje, kabla ya kwenda kujenga somo vizuri, utapata kunielewa tu. Tuombe Mungu atusaidie upate kunielewa. Nitasoma Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili mstari wa 21 hadi 24. Mwanzo sura ya pili mstari wa 21 mpaka wa 24. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahala pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi akamuita mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mstari huo ukumbuke, mstari wa 24 na mstari wa 23. Huyu sasa ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke, maana ametoka kwa mwanaume. Ukumbuke huo mstari pia, maana somo langu litajikita kwenye mistari hiyo. Mfupa wa mfupa wangu, nyama ya nyama yangu. Mwanamume ataacha baba na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Nianzie hapo. Hajasema mwanamke ataacha wazazi wake, amesema mwanaume ataacha wazazi wake. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke yeye haachi wazazi, anabadili wazazi. Yaani mwanaume yeye ndiye anatoka kwa baba na mama yake, lakini mwanamke yeye anabadili wazazi. Yaani yale aliyokuwa akihudumiwa na mzazi wake yanakuja kuhudumiwa na mumewe.
Ndio maana baba wa biharusi anamleta, anamkabidhi bwana harusi. Maana yake mwanamke anabadili ubini, anabadili kutoka jina alilokuwa anatumia la baba yake anaitwa jina la mumewe, unakuwa ubini wa mumewe. Maana yake mwanamke anabadili wazazi, anatoka kwa baba huyu kwenda kwa baba huyu. Aliyeacha wazazi ni mwanamke, ndiye ametoka kwa baba na mama, lakini aliyeacha wazazi ni mwanaume. Mwanamke yeye amebadili wazazi kutoka kwa baba huyu kwenda kwa baba huyu, kutoka kwa baba mzazi anakwenda kwa baba mlezi. Kwa mwanaume ni baba mlezi, anapaswa amtunze
mkewe, amlinde, ajue kula kwake, kuvaa kwake, kila mahitaji yote ya mtoto, kwa sababu yeye sasa ni baba mlezi. Ametoka kwa baba mzazi, mwanamke amekuja kwa baba mlezi. Lakini kubwa zaidi, amekuwa sehemu ya mwili wa yule mwanaume, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Sasa hapa ndipo changamoto inapoanzia.
Ndipo hata nyakati zingine viongozi wa dini wanapitia changamoto. Unakuta mtu anahubiri anakwambia mwanaume akikosea au mwanaume asipohitaji wewe uende kanisani, achana naye, njoo kwa Yesu, Mungu atakupa mume mwingine. Si sawa na si kweli.
Kwa sababu kama huyu mtu kweli ni ubavu wa ubavu, mfupa wa mfupa wake, nyama ya nyama yake, anatokaje? Unauambiaje ubavu utoke uache mwili alafu uendelee kuwa hai? Manake ukimtoa kwenye ubavu wake, ubavu utakaa pembeni, utaoza. Kwa hiyo wakati mwingine kuambia mwanamke amtii sana kiongozi wa dini kuliko kumtii mumewe ni kosa kubwa, kwa sababu ambaye ametakiwa kumtii mwanamke anatakiwa kumtii mumewe. Lakini nitangulia kusema kabla, nitangulia kusema kwenye somo lililotangulia la ambalo nimefundisha kwamba mwanamke anapaswa kumtii mkewe, kumtii mumewe, lakini mwanaume awe mwenye akili. Yaani mwanamke amtii mwanaume mwenye akili, kwa sababu ukimtii mjinga na ukamtii katika ujinga wake, wote wawili mtadumbukia shimoni, mtapotea. Sasa wewe mwanamke unakwenda kuwa wewe ni ubavu wa mwanaume, ni mfupa wa mfupa wake, nyama ya nyama yake, sehemu ya mwili wake. Sioni mahali ambapo utasikiliza sana nje kuliko ndani. Lakini pia hii ya wanawake kupenda kusikiliza nje kuliko ndani pia ni asili. Ni asili, usishangae mwanaume. Adamu alimwambia Eva kila kitu alichopaswa kufanya, lakini Eva hakumsikiliza Adamu, alimsikiliza shetani aliyemlaghai. Unaona? Kwa pia ni asili kwamba tangu mwanzo Eva mwenyewe hakumsikiliza mumewe. Aliyoambiwa na mumewe hakuyatilia maanani kama alivyokuja kulaghaiwa na shetani. Akaja kusikiliza ya shetani ndiyo akayaleta. Sasa uone kati ya mwanamke na mwanaume, uone kuwa mwanamke ana nguvu. Ndio maana shetani hakuhangaika kumshawishi Adamu, kwa sababu Adamu ni dhaifu, hana nguvu. Alienda kumshawishi mwenye nguvu, mwanamke. Alipomshawishi mwenye nguvu, kwa nini ana nguvu? Kwanza ana uvumilivu, pili ana mvuto. Mwanamke ndio maana alipewa adhabu ya kuzaa kwa uchungu, kwa sababu anaweza kuvumilia. Halafu pili ana mvuto. Tatu, ameumbwa kwa mfupa, sio kwa udongo, kwa mfupa. Aliyeumbwa kwa udongo ni Adamu. Mwanamke akachukuliwa mfupa, ameumbwa kwa mfupa, ana uwezo wa kuhimili. Ndio maana adui akaenda kumdanganya Eva ambaye ana nguvu. Baada ya kumdanganya Eva ambaye ana nguvu, angalia Adamu hakuoji mara mbili. Kwa hiyo shetani alihangaika na mwenye nguvu. Alipomfaulu mwenye nguvu, huyu ambaye ana mabavu, hana nguvu, ana mabavu, hakuwa na shida naye. Yeye alikuja kushawishiwa na Eva tu na hakukuwa na swali tena. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu cha kwanza na ana thamani. Ana nguvu na thamani kwa sababu ana uvumilivu na ana mvuto. Vyenye nguvu duniani ni vyenye uvumilivu na vyenye mvuto, ambavyo ni mwanamke na fedha. Lakini pia vyenye thamani duniani ni vile vinavyozaa, ambavyo ni mwanamke na ardhi. Ardhi inazaa na mwanamke anazaa. Kwa siku zote wenye mabavu, kwa maana ya wanaume wenye mabavu, huwa wanagombania vyenye nguvu na vyenye thamani. Wanagombania vyenye nguvu na vyenye thamani ambavyo ni fedha, mwanamke na ardhi. Tafuta ugomvi wa wanaume wote duniani, tafuta chanzo chake: fedha, mwanamke na ardhi. Kwa nini? Kwa sababu wenye mabavu siku zote huwa wanagombea kupata vyenye nguvu na thamani. Kwa wanagombea kupata mwanamke, fedha na ardhi, kwa sababu wao wana mabavu. Na vyenye nguvu vikishawishiwa, vyenye mabavu havina namna. Ndio maana shetani alijua akashawishi mwenye nguvu, mwenye mabavu hakuwa tena na jinsi, akanyamaza. Kwa usishangae wewe mwanaume, kwa nini mkeo hakusikilizi sana? Wakati mwingine pia ni asili yao, unapaswa kumuombea pia. Ingawa naye anapaswa kukuombea, nawe unapaswa kumuombea ili akusikie, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Sasa nirudi kwenye somo lenyewe baada ya utangulizi huu kutoka huko mbali kidogo, nimetoka nje kidogo na kurudisha sasa. Ubaya wa talaka. Huyu mwanamke ambaye na huyu mwanaume ambaye mwanamke ameacha wazazi, mwanaume ameacha wazazi, mwanamke amebadili wazazi. Ndio maana mwanamke anachukua jina la asili la pili la ubini la upande wa mume wake, kwa sababu anakuwa amebadili wazazi. Anayeacha wazazi ni mwanaume, ndiye anatoka kabisa kwa wazazi wake, anaacha wazazi. Mwanamke anabadili wazazi. Kwa hiyo wewe mwanaume, ndio maana kwa lugha ya Kiingereza ukilisema neno hili watu wanaweza wakacheka wakafurahi wakaona kama utani, lakini ni asili, ni kawaida mwanaume kumuita mwanamke baby kwa maana ya mtoto. Lakini pia ni kawaida kwa mwanamke kumuita mwanaume baba au daddy. Ni kawaida kwa sababu ni asili kwamba mwanamke ndiye yeye amebadili tu wazazi, ila mwanaume ndiye ametoka kwa wazazi wake. Sasa tuje kwenye talaka. Hawa watu wawili tangu mwanzo Mungu alimuumba mtu mke na mtu mume. Aliumba mtu, huyo mtu ana sehemu mbili, ke na me. Yaani ana sehemu me na sehemu ke. Na katika hivi msingi ni mwanaume. Kwa nini Mungu aliumba mwanaume kwanza? Alipoumba, alipotengeneza msingi wa maisha duniani, aliumba mwanaume na vingine vyote vikajengwa juu ya mwanaume, kwa maana ya Eva alitolewa kwa mwanaume. Sawa? Ina maana Mungu aliumba mwanaume ambaye ndani yake ulikuwa ni msingi ambao vingine vyote vilikuja kujengwa juu yake. Sasa huyu mwanaume ambaye anaunganika, anaacha wazazi, anaunganika na mwanamke, wanakuwa mwili mmoja usioweza kutenganishwa, mwili mmoja usioweza kutenganishwa. Kwa nini sasa talaka ni mbaya pengine kuliko hata kifo? Talaka ni mbaya na Mungu anachukia watu kuachana kwa sababu moja. Twende kwenye viapo vyao nikupeleke uone. Kwenye viapo ambavyo wanakula madhabahuni, iwe ni kanisani, iwe ni msikitini, iwe ni mbele ya mkuu wa wilaya au mamlaka zenye uwezo wa kufungisha ndoa, wanaapa kiapo kifuatacho. Kiapo hiki kinafanana kabisa na kiapo cha jeshi. Wanasema hivi: tutakuwa pamoja kwenye shida na raha mpaka kifo kitakapotutenganisha. Yaani kote, haijalishi ni msikitini, ni kanisani au ni kwa mkuu wa wilaya ama ni mamlaka yote yenye mamlaka ya kufungisha ndoa. Wanakula kiapo pamoja, mke na mume, kwamba tutakuwa pamoja kwenye shida na raha, au wengine wanaweza sema kwenye raha, sawa, mpaka kifo kitakapotutenganisha. Haijalishi mwanzo wametangulia na maneno gani, lakini mwisho wa sentesi, mwisho wa kiapo chao ni mpaka kifo kitakapotutenganisha. Sasa kiapo hiki ni sawasawa kabisa na kiapo cha jeshi. Kabisa, sawasawa kabisa na kiapo cha jeshi. Mwanajeshi wanapokwenda, wanapojiunga jeshi, wakiwa wanakwenda vitani, wanasema mimi na ndugu zangu na kaka zangu, yani wanajeshi wenzio na wanajeshi wenzio wanaokwenda nao vitani ni kaka zako, mimi ni ndugu zako wale, mimi na ndugu zangu tutaendelea kuwa ndugu mpaka kifo kitakapotutenganisha. Yaani wewe na kikosi chako na wanajeshi wenzio hamtatengana kamwe mpaka kifo kitakapowatenganisha. Kifo hiki kitaletwa na aidha adui vitani atamuua mwenzenu, ama mwenzenu akiwageuka mtamuua nyinyi wenyewe, kwa sababu hamwezi kutengana mpaka kifo. Ndio maana wanapokwenda vitani wanajeshi, mwanajeshi wakisema songa mbele, wanasonga wote. Ikitokea mmoja akarudi nyuma, akageuka kurudi nyuma, wale wenzie watamuua. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa amegeuka, anataka kutengana nao, na ili atengane nao, kiapo kinasemaje? Kiapo kinasema mpaka kifo.
Ndio kiapo kinavyosema. Kwa hiyo ili atengane nao, hawezi kutengana nao akabaki hai, kwa sababu kifo tu ndio kitawatenganisha. Kwa hiyo aidha hicho kifo kimeletwa na adui au kimeletwa na ndugu yako, lakini ni kifo kitakachowatenganisha. Hivyo hivyo, kwa hiyo mwanajeshi akienda vitani, akigeuka nyuma wakati wenzake wanasonga mbele, yule aliye mwenzake wanayefuatana naye anamshuti, anamuua. Kwa sababu nini? Huwezi kutengana na sisi bila kifo, ni mpaka kifo kitutenganishe. Kwa hiyo ili utengane, tunakupa kinachotutenganisha. Nini? Kifo. Sasa angalia kwa wanandoa,
Nao wamekula kiapo cha aina hiyo hiyo kwamba hatuwezi kutengana mpaka kifo. Lakini inafika hatua sasa ndipo unapokuja ubaya wa talaka. Kwa wanajeshi akifa wanazika, wanasahau. Aidha ameuawa vitani au wamemuua wenyewe, wanazika, wanasahau, wanajua huyo mtu kafa na kila mmoja anasahau. Sasa angalia kwa wanandoa, wanakula kiapo cha namna hiyo hiyo kwamba mpaka kifo kitakapotutenganisha, lakini inafika hatua wanaachana. Wanapoachana, maana yake, nisikilize, maana yake kwa yule mwanaume yule mwanamke amekufa, na kwa yule mwanamke yule mwanaume amekufa, kwa sababu waliapa hawawezi kutengana mpaka kifo. Chenye uwezo wa kuwatenganisha peke yake ni kifo. Kwa hiyo kama wametengana, maana yake kuna kifo kimepita katikati yao. Kwa maana hiyo, huyu mwanaume aliyebaki huku anahesabu mkewe kafa, na huyu mwanamke alienda huku anahesabu mumewe kafa. Sasa angalia ubaya wa ndoa. Ubaya wa ndoa wa talaka ni kwamba huyu ambaye unahesabu amekufa, kwa sababu ili mtengane lazima kifo, manake
kifo kimepita katikati yenu. Sasa huyu ambaye kifo kimempitia yeye siku zote anabaki kuwa hai. Yaani ukienda sokoni unakutana na marehemu. Yaani huko sokoni unanunua mahemezi yako, mara mkeo uliyeachana naye huyu au mumeo uliyeachana naye huyu. Maana yake kwa akili ya kawaida ni kwamba yule alishakufa. Sasa unakuwa unakutana na aliyekufa kila wakati. Hebu pata picha, wewe unakutana na babu yako aliyefariki miaka 3 au miaka 2, ulishamzika ukasahau. Alafu kila ukipita barabarani unakutana naye. Utamsogelea? Utajisikiaje? Utakuwa katika hali gani? Itakuharibu kabisa kisaikolojia. Pata picha, ulishazika mama au baba, alafu ghafla unakutana naye barabarani. Unajisikiaje? Unaweza ukakimbia, ukahamaki, inakuondolea kabisa, inakujeruhi, inakuumiza utu wako wa ndani. Sasa ndivyo ilivyo ubaya wa talaka, kwamba kila siku unakutana na marehemu,
unakutana na ambaye ameshakufa,
kwa sababu ili mtengane lazima kifo ndo kiapo. Kwa kama mmetengana, manake kuna kifo kimepita katikati. Kifo kimepita katikati kikamchukua mmoja wenu. Kwa wewe baba manake kimemchukua mama, na kwa wewe mama manake kimemchukua baba. Sasa unakwenda kwenye harusi mnakutana, unakwenda sokoni mnakutana, unapanda haisi, unaingia kwenye haisi kukaa, unageuka nyuma unamuona marehemu ambaye kifo kilishamchukua.
Yaani siku zote talaka itakujeruhi,
itakuumiza utu wako wa ndani. Kwa Mungu hachukii wanaotengana, kwa sababu wote wana sura na mfano wa Mungu. Hawezi kuwachukia. Mungu hachukii wanadamu, anawapenda. Mungu anachukia tendo la kuachana. Na anachukia kwa sababu gani? Anachukia kwa sababu tendo la kuachana
litakujeruhi, litakuharibu kisaikolojia, litakupa maumivu yasiyoisha kila unapomuona yule uliyeachana naye. Utakuwa na maumivu yasiyopoa kila siku. Alafu mbaya zaidi ni kwamba yule ni nyama ya nyama yako. Umeona? Ni mfupa wa mfupa wako, ni sehemu ya mwili wako, ni ubavu wako. Maana yake nyinyi ni mwili mmoja. Sasa kila siku wewe hapa huna mkono, huna ubavu. Kila siku unakutana na ule ubavu. Na ule ubavu kila siku unakutana na mwili mahali ulikotoka, unakutana na ule mwili mahali ulikotoka.
Sasa tena kibaya zaidi ni pale ambapo unakutana na unakuta pengine Mungu amewajalia mpaka na watoto. Yaani inaumiza, inakujeruhi na inakuharibu kabisa. Kwa Mungu anachukia talaka kwa sababu hataki ujeruhike,
hataki uumie, hataki ukutane na marehemu kila wakati.
Anajua utaumia,
utajeruhika, hisia zako zitaharibika, fikra zako zitaharibika, unachofikiri hakiwezi kuwa chanya, na kama hakiwezi kuwa chanya ni jambo ambalo litakubomoa.
Kwa hiyo mimi ni wasii wanandoa, kwa muda ambao mmekaa pembeni,
mmeachana sio kwa sababu hampendani, mmeachana kwa sababu wewe na mumeo au wewe na mkeo wote mlikuwa wajinga, hamkuwa na maarifa, Hamkuwa na uelewa, hamkuwa na hekima. Sasa wakati ambao mmekaa pembeni, kila mmoja wenu, hebu tafuta maarifa, tafuta hekima, tafuta, jifunze zaidi jinsi ya kuishi na mwenzako, ulikosea wapi, lakini mwisho wa siku pia rudini pamoja, kwa sababu kutengana kwenu ni chukizo kwa Mungu. Sisemi watu wasiachane, watu watengane kwa muda kwa ajili ya kila mmoja kupata maarifa. Huo muda ambao uko peke yako, suluhisho
sio ndoa ya pili. Suluhisho la ndoa yako sio ndoa ya pili, hapana. Kwa sababu umetengana kwa sababu wewe ulikuwa huna maarifa. Sasa badala ya kwenda kutafuta mke wa pili au mume wa mwingine ukiwa mjinga hivyo hivyo, badilisha status. Acha kuwa mjinga, tafuta maarifa. Ukipata maarifa, rudi kwa mwenzi wako mkayajenge. Nikuulize swali, wewe baba, leo una miaka 30, 40, 50, mama yako yuko hai, tuchukulie mfano. Je, wewe uko tayari mtu akutenganishe na mama yako? Una miaka 60 au una miaka 50 au 40 hapo ulipo, mama yako yuko hai. Je, uko tayari mtu akutenganishe na mama yako?
Bila shaka hauko tayari.
Fikiria wewe una miaka 40 lakini hauko tayari mtu akutenge wewe na mama yako. Unampenda mama yako na unamjali na hauko tayari mtu awatenganishe. Lakini wewe unaona ni rahisi sana kuwatenganisha watoto wako wenye miaka 2 na mama yao. Ufikiri hilo?
Yaani kwako wewe, kwa sababu maamuzi yako yanawajeruhi hao watoto. Wewe una miaka 40, hutaki mtu akutenge na mama yako, lakini wewe unaona ni rahisi sana kuwatenga watoto wenye miaka 2 kuwatenga na mama yao
kwa sababu tu ya hasira zako. Huwatendei haki. Wewe mama una miaka 30, 40, una 28, una 60, unampenda baba yako, yupo hai. Je, uko tayari mtu akutenge wewe na baba yako? Tena upendo wa mtoto wa kike kwa baba kuna bondi kubwa sana. Je, uko tayari mtu akutenge na baba yako? Lakini wewe unaona ni rahisi sana kuwatenganisha hao watoto uliowachukua kwa baba yao, kukaa nao wewe, kuwatenganisha na baba yao. Wana miaka 5, wana miaka 7, wana miaka 2, wana mwaka mmoja. Umewachukua we mama, unakaa nao, umewatenga na baba yao. Unaona ni sawa. Kumbuka unawaumiza. Kama ambavyo wewe upendi mtu akutenge na baba yako, ndivyo hao watoto pia hawatakiwi kutengwa na baba yao. Baba, kama ambavyo wewe upendi mtu akutenge na mama yako, ndivyo hao watoto pia hawatakiwi kutengwa na mama yao. Fikiria hao watoto wanaumia kiasi gani kwa kutengwa na mama yao, kwa kujifikiria wewe ukitengwa na mama yako unajisikiaje? Mtu akiwatenganisha katikati unajisikiaje? Hivyo hivyo na watoto wanaumia. Malezi ya watoto ni kwa wote wawili. Malezi ya familia ni kwa wote wawili. Kumbuka, nidhamu ya watoto hujengwa na baba,
lakini humwagiliwa na mama. Ndio, unaweza kuwa baba unalea vizuri, unaweza kuwa mama unalea vizuri, lakini kumbuka malezi ya familia ni ya pande zote mbili.
Huyo mtoto
ni sehemu, 50% ni baba yake, 50% ni wewe. We baba, huyo mtoto 50% ni mama yake, 50% ni wewe.
Kwa sababu mlipokutana zile chromosome, mama alitoa 50% na baba alitoa 50%. Kwa hiyo wewe baba, kama unamchukia mama wa watoto wako, maana yake unachukia 50% ya watoto wako. Kwa hiyo huwapendi, unawapenda nusu. Wewe mama, kama unamchukia baba wa watoto wako, maana yake unachukia 50% ya watoto wako. Kwa hiyo unawapenda kwa 50% tu. 50% huwapendi, kwa sababu 50% ya huyo mtoto ni baba yake. Na wewe baba, 50% ya huyo mtoto ni mama yake. Kama unamchukia mama yake, maana yake unampenda mwanao kwa 50% tu. 50% zingine humpendi, kwa sababu 50% ya huyo mtoto
ni mama yake. Kwa hiyo kama kweli unampenda mwanao, utampenda mzazi wake. Kwa sababu
kumbuka, mlikutana nyinyi kwanza ndio wakaja watoto. Upendo wenu ndio ulizaa watoto. Kwa siku zote usitake baba uwaone watoto kwanza ndio muone mkeo. Mama usione watoto ndio muone mumeo. Baba muone mama kwanza ndio uone watoto. Mama muone baba kwanza ndio uwaone watoto, kwa sababu watoto ni matunda ya unganiko lenu, la viapo vyenu, ya urafiki wenu. Sawa? Kwa hiyo nyinyi mlikuwepo kabla ya watoto. Mtazame kwanza mama, mtazame kwanza baba, ndio mje muwatazame watoto. Na msitengane.
Mimi ni kusihi tu, tafuta maarifa sana juu ya mahusiano na uyatafute maarifa kwa watu sahihi, kwa sababu changamoto kubwa ya watu wengi wanaofundisha mahusiano siku hizi wanafundisha ngono, mitindo ya ngono, ufanyeje kumvutia mwenzi wako, sijui mikao, sijui vyumba vipangweje. Hivyo vyote havisaidii,
kwa sababu maisha ya kawaida huchangia 80% mpaka 90% ya ndoa kudumu. Maisha ya ngono, yani ile sehemu, ule muda wenu wa faragha, ambao hauzidi masaa 2 katika masaa 24.
Ukichangia sana unachangia 15% tu ya ndoa yenu kudumu. Yani faragha yako inachangia 15% tu kushikilia ndoa yako. Lakini maisha ya kawaida, kujadili juu ya watoto watavaa nini, watakula nini, mtajengaje, mtakuwaje kiuchumi, baba ataongezaje kipato, mama ataendeleaje, hayo maongezi, hiyo mijadala ya maisha ya kawaida huchukua 85% mpaka 90% ya ndoa yako. Wote wanaoachana, tendo la ndoa lilikuwepo. Usikubali wanaokufundisha tendo la ndoa ukafikiri wanashikilia ndoa yako. Hapana. Kwa sababu wote wanaoachana tendo la ndoa lipo, lakini wanaachana. Upendo upo, lakini wanaachana. Shida nini? Maarifa hakuna. Maarifa juu ya maisha, maarifa juu ya kuishi na mwenzi wake, maarifa ya nini afanye kukabili changamoto za kiuchumi, maarifa ya nini afanye kukabili maneno ya watu ya nje. Ndio yanasababisha uvumilivu unakosekana na utii unakosekana. Hivyo basi ni kusihi tu, mlipatana wawili, endeleeni wawili. Daima nguo ya ndani msiivae kichwani hata siku moja, usisahau hilo. Nguo ya ndani haivaliwi kichwani. Yaliyo ya kwenu ndani yaishie ndani. Mlipatana wawili, suluhu nzuri kabisa ya ndoa yenu ni nyinyi wawili. Tafuteni maarifa, kaeni chini, tatueni. Hao watu wengine mnaowashirikisha wakati mnapatana na kukubaliana kuoana hawakuwepo. Kaeni chini wenyewe, suluhishaneni. Ndio suluhu nzuri. Endelea kutafuta maarifa ya kutunza ndoa yako kuliko kutafuta maarifa ya jinsi gani ya kufanya ngono. Haitakusaidia, kwa sababu nimekwambia ngono inashikilia 15% tu. Yaani yule expert wa ngono 15%. 85% ni maisha ya kawaida. Manake mkiishi vizuri kwenye maisha ya kawaida, halafu tendo la ndoa likafanyika kwa ufanisi hata wa 5%, inatosha sana, kwa sababu tayari zinakuwa ni 90%, ndoa yenu inakaa. Ndio maana hata ukimchukua mwanaume ambaye hajakutana na mwanamke na mwanamke ambaye hajakutana na mwanaume, ukawakutanisha pamoja, wakawa na maarifa sahihi, wanaishi na wanadumu, kwa sababu tendo la ndoa ni asilimia ndogo tu. Sehemu kubwa ni maisha ya kawaida.
Jadilini maisha ya kawaida. Tabia za kwenye maisha ya kawaida zikishindikana, hata kama mlikuwa expert wa ngono namna gani, fuatilia. Makungwi wengi wanaoitwa makungwi, wanaofunda ndoa za watu, hawana waume, hawana ndoa. Wao ni makungwi lakini hawana ndoa. Wanaojifanya wanaharakati wa ndoa, wanaharakati wa kina mama wengi, fuatilia, hawana ndoa.
Kwa nini? Wamewekeza harakati kwenye ndoa, wamewekeza harakati kwenye mikao, tendo la ndoa, kwenye vitu ambavyo haviwezi kujenga ndoa yako. Maarifa, hekima na busara vitajenga ndoa yako. Msiachane. Mungu awaweke pamoja. Nyinyi ambao mmetengana kwa sasa, ni wasii. Upendo upo kati yenu. Basi tafuteni maarifa na hekima ili mzidi kukaa pamoja. Mungu wa mbinguni awatunze na awabariki, na ndoa iheshimiwe na watu wote. Asante sana, ubarikiwe. Director Charles Michael, Mungu wa mbinguni akubariki na aibariki ndoa yako. Asante sana.